Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayyib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد كي نتعلم اللغة العربية كي نستفيد معه. طيب، كما هي العادة اليوم إن شاء الله نكرر معه، ثم بعد إن شاء الله ندخل في الشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
اللغة العربية،
Al-lughatul arabiyya.
اللغة العربية،
Al-lughatul arabiyya.
أدوات العمل،
Adawatul amal.
أدوات العمل،
Adawatul amal.
معدات العمل،
Mu'iddatul amal.
معدات العمل،
Mu'iddatul amal.
شبكة الصيادة،
Shabakatu siyada.
شبكة الصيادة،
Shabakatu siyada.
منشار،
Minshar.
منشار، كماشة، كماشة، شفرة، شفرة، موسى، موسى، سلم، سلم، خيط الخياطة،
Minshar. Kamasha. Kamasha. Shafratu. Shafratu. Musa. Musa. Sulam. Sulam. Khaytul khiyat.
خيط الخياطة،
Khaytul khiyat.
مجرفة، مجرفة، مرصات، مرصات، مغناطيس، مغناطيس، معول، معول، مسمار، مسمار، مثقاب، مثقاب.
Mijrafatu. Mijrafatu. Mirsatu. Mirsatu. Maghnatis. Maghnatis. Mi'wal. Mi'wal. Mismar. Mismar. Mithqab. Mithqab.
اليوم إن شاء الله معنا درس جديد، أي موضوع جديد، وكما نرى أدوات أي معدات للعمل. Kwa hiyo leo tuna maudhui hiyo hapo. Kuna baadhi ya vitu kidogo tunataka tujifundishe namna vinavyoitwa kwa Kiarabu. Tayib. Kullukum al-lughatu al-arabiyya,
Al-lughatul arabiyya, lugha ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu, adawatul amal,
Adawatul amal,
vifaa vya kazi,
vifaa vya kazi.
muiddatul amal, vifaa vya kazi.
Muiddatul amal, vifaa vya kazi.
Kwa kuna neno muiddatu, viandalizi, maana yake vinaitwa vile vifaa vya kazi. Kwa leo kuna baadhi ya vifaa katika kazi anazozifanya binadamu, mara nyingine tunavitumia kwa Kiarabu inaitwa adawatul amal, vifaa vya kazi au muiddatul amal. Mafuhumu? Yaani kila kifaa ambacho kazi kikiwepo kazi itaweza kuendelea mbele ndio kinaitwa muiddatu. Muiddatul amal, viandalizi, yani vifaa vya kazi, Waarabu wenyewe wanavyoviita au huitwa adawatul amal. Mafhum? Tayib, kullukum shabakatu siyadati.
Shabakatu siyadati.
Ma maana shabakatu siyada? Shabakatu siyada bimaana nyavu. Nyavu ile ambayo wanavulia samaki baharini inaitwa shabakatu asiyada. Siyada ndo kuvua, shabakatu siyada. Tayari hapo eh? Maana yake ni nyavu ile. Kwa Kiarabu sio kajiuliza nyavu inaitwa vipi, inaitwa shabakatu asiyadati. Tayari hapo shabakatu siyada. Kwa hiyo ni nyavu ile ambayo inatumika mara nyingi kuvulia samaki baharini. Tayib, kullukum minsharun.
Minshar.
Minsharu ni msumeno. Ule msumeno ule ambao unatumika kukerezea kitu, na hii inatokana na fi'lu nashara. Nashara kwa Kiarabu ina maana mbili. Ina maana ametawanya au ameeneza, au nashara amekereza ile. Nashara ndio ikapatikana neno minshar. Sasa kuna uzani katika sarfa unaitwa mifaalu. Kuna majina yanaundwa kutokana na kitendo. Miongoni mwa kitu mushtaqat, kwa uzani wa mifaalu unaitwa huo, ndio minshar, kutokana na fi'lu nashara. Nashara ametawanya, maana nyingine amekereza. Kwa tukapata neno minsharu ni mle msumeno, kwa kuwa kazi yake ni hiyo. Tayari hapo eh? Minshar. Kwa hiyo umekutana Mwarabu anakuuliza hali yujadu alminshar huna, hapa msumeno unaweza kupatikana? Naam, yujadu, la la yujadu lan, au bikamil minshar, msumeno bei gani? Bikam hadha alminshar, huu msumeno bei gani? Hakadha. Tayib, kullukum kamashatun.
Kamashatu.
Kamasha ni kile kitu ambacho mara nyingi huwa kinatumika kukamatia kitu. Sikamshakijua kuna kitu kinaitwa pakari. Nafikiri mnaika mwile ambao kama Ina sehemu mbili hivi, inaunakamatia ni katika kukazia kitu, kamasha tu ndio inaitwa kwa Kiarabu pakari, ile inaitwa kamasha tu. Mafhum? Tayib, kullukum shafratun. Shafra kwa maana Musa kiwembe. Kwa Kiarabu kiwembe pia kinaitwa shafra. Musa, jina hili kwa Kiarabu lina maana mbili. Inawezekana Musa mtu na Musa kiwembe. Tayari hapa. Hal turidu Musa, unataka kiwembe? Ah, madha turidu, madha turidina, unataka nini? Ana uridu Musa, nahitaji kiwembe, pengine kwa dukani au shafra tu kwa jina jingine. Tayib, kullukum sullamun.
Sulam.
Sullamu ngazi ile ambayo unaweza kupanda juu kufika, inaitwa sullam. Am lahum sullamun yastami'una, kama aya ilivyokuja kwenye Qur'an. Wana ngazi hao. Sullamun, sullamani, salalimu, ngazi. Tayari hapo eh? Tayib, kullukum khaytul khiyata.
Khaytul khiyat.
Khaytul khiyata, khaytu uzi, uzi wa kushonea. Khiyatati ushoni au kushona, inatokana na fi'lu khata, masdari pale ilipo ile, idha dalla fi'lu ala alhiraf wal mihani, uzani wa fi'alatu, si ndio? Kwa hiyo inatokana na fi'lu khata, ndo ameshona nguo. Kuna khata na hata. Ahata, ahata hii Mungu anasema Allah ahata bikulla shay, Mungu amekizunguka, sio hiyo. Hii khata ameshona nguo, ya khitu anashona, ya khitu amri yake kama baa ya bi'u bi'a, kwa khitu shona, hii ndo amri eh. Sasa kwa Kiarabu mfano unataka kuongea Kiarabu nishonee, umefika kwa yule fundi ambaye anashona anaitwa khayyat. Fundi cherehani anaitwa khayyatun akiwa kiume, kama atakuwa kike khayatatun, itadi ongeze tayari hapa eh. Kwa khata ya khitu anashona, hii ni fi'il mudhari. Khit, kama unataka kusema nishonee, khit li, nishonee mimi, lakini kwa sasa khitni itakuwa nishone, haiji kimaana. Khitli mfano labda khitli nini, pengine khimaran, nishonee shungi, khimar. Tayari. Khimaru wingi wa mashungi, khumur, waliyadhribna bikhumurihinna au khumur, bikhumurihinna khumurun, inaweza ikaja ni khumur, bikhumurihinna khumurun, mashungi, khimar. Tayib, khitli pengine nini, labda pengine labda khitli badalatan, mfano umempelekea mtoto wa kiume nishonee badala nguo ya suti Kiarabu tayari hapo eh. Khitli fustanan, nishonee kazo fustan, kazo za kike fustan. Khitli fustana, kwa hapa itakuwa ina fatha kwa sababu inasema kama ni mafuulu bihi ndio kinachoshona, lakini asili ya neno fustan. Ikiwa kazo za kike zitakuwa nyingi zinaitwa fasatin, fasatin ndio wingi wake. Jim kwa maana jamu wingi. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye neno khaytu alkhiyata, uzi wa kushonea nguo. Mafhum? Tayib, kullukum mijrafatun.
Mijrafatu.
Asa mijrafa ni kila kitu chenye uwezo wa kuzoa, yani pauro kwa Kiarabu linaitwa mijrafa, au kile kizoleo unachozolea mataka nyumbani, kile kizoleo kinaitwa kwa Kiarabu mijrafa au pauro. Mijrafa. Aina almijrafa? Ana la adri, hadhihi hiya almijrafa, hichi hapa. Tayib, kullukum mirsatun.
Mirsad.
Mirsatu hii ni nanga. Mirsatu nanga, vyombo vya baharini vile vina kamba refu vinaweka chini, nyingine zinakuwa nanga za chuma, nyingine jiwe tu fulani linaweza likafungwa ili kuzuia chombo kisiende sehemu tayari kikaondoka. Mirsatu kwa Kiarabu inaitwa. Kwa sasa hiyo inatokana na filu rasa, rasa ameweka nanga. Kama mfano unaweza kusema kwamba rasa au rasa tisafina, rasat albakhira, meli imeweka nanga. Rasat albakhiratu, pengine imekuwepo pale Malindi, unaiona bakhiratu. Zikiwa nyingi meli zinaitwa bawakhiru, ndo meli bawakhiru, jamu taksir, meli zikiwa nyingi. Bakhiratu, bakhiratani, meli mbili, bawakhiru tayari hapo eh? Rasat albakhiratu au albawakhiru. Tayeb, kwa neno mirsatu ni nanga ile. Kadhalika maghnatis, kullukum Maghnatisu ni kile kitu ambacho huwa kinani, kwa fupi smaku ile tunaoita inaitwa maghnatis kwa Kiarabu, smaku ile tayari.
Maghnatisu.
Kwenye Kiingereza wanaita ni magnet, smaku tayari hapo, Inaitwa kwa Kiarabu maghnatis. Tayib, kullukum mi'walun.
Mi'wal.
Mi'walu manake ni mtaimbo. Pengine mtu siku nyingi alikuwa akitafuta mtaimbo kwa Kiarabu unaitwa vipi? Unaitwa mi'walu. Mi'walun, mtaimbo. Hal fi baitiki mi'walu, kwenye nyumba yako kuna mtaimbo? Naam. Hal yujadu almi'walu huna qarib, hapa mtaimbo unapatikana karibu? Naam. Tayib, kullukum mismarun.
Mismar.
Mismaru kama ilivyo ndo msumari kwa Kiarabu unaitwa mismar. Masamir, zikiwa nyingi masumari mengi, misumari inaitwa masamir. Masamiru au masamir, masamir, masamiru, misumari. Tayib, mismar. Haya, kullukum mithqabun.
Mithqabu.
Mithqabu inatokana na filu thaqaba. Thaqaba ametoboa kitu chochote chenye uwezo wa kutoboa. Kuna kitu sana kiita, kuna kitu anakiita keokeo, watu wanaotengeneza madau mara nyingi vyombo vya pwani, lakini kwa ufupi mithqabu kitu ambacho kitobolewa, yani ambacho chochote utatumia kutobolea, hata kama kile unachotumia kushonea nguo, pengine viatu, kile kinachoncha unaweza kukiita mithqabu, chenye uwezo, kwa sababu filu thaqaba ametoboa tayari hapo, mithqabu. Kwa hiyo haya ndo majina ambayo kwa leo kwa ufupi tunayo, kama tutakavyoenda kuyasoma udogo udogo. Kwa shabakatu siyada tumesema leo tulikuwa darasa yetu ilikuwa inazungumzia adawatul amal, vifaa vya kazi au vinaitwa muiddat al amal. Kadhalika tukaona shabakatu siyada, tumeona nyavu ile ya kuvulia samaki inaitwa hivyo. Lakini kadhalika tukaona minsharu, msumeno tayari hapo, Kamasha, pakari ile inaitwa kwa Kiarabu. Kadhalika tukaona shafratun au Musa, kiwembe kwa Kiarabu. Kadhalika tukaona sulamu, ngazi. Lakini kadhalika tukaona khaytul khiyata, uzi wa kushonea nguo. Lakini kadhalika tukaona mijrafa, ni pauro au kizoleo. Kadhalika tukaona mirsatu, ni nanga ile ya chombo baharini ile. Kadhalika maghnatis ni smaku inaitwa kwa Kiarabu, na tukaona mi'walu ni mtaimbo. Kadhalika mismaru ndo msumari, na mithqabu kitoboleo au kitombo chochote kinatumia kutobolea. Kwa hiyo huna huwa khitamu dasina lihadha alyawm. Kwa hiyo leo hapa ndio mwisho darasa yetu ya leo insha Allah. Ashkurukunna ghayata shukri lihusni istima'ikunna ma'i mundhu alif ad-dasi ila ya'i, wa kadhalika nashkuru jamia almutabi'in almushahidin alladhina yutabi'unana aina ma kanu fil alam. Wa natamanna lahum wa lakum rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa hifdhan min kulli su'i, wa naqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil ghadan insha Allah.